Brother, mambo vipi?
Fresh.
Unyama?
Mwananchi bwana. Wewe unaona mwenyewe.
Mmefika mapema sana hapa.
Nimefika mapema kwa sababu leo najiamini, nataka kufunga magoli watu mpaka wakimbie.
Toka saa ngapi huko hapa?
Toka saa 5:30 niko hapa. Tangu saa 5:30 niko hapa. Nimewahi kwa sababu najiamini, nataka kumfunga leo mnyama ili nidhihirishe nilichomfanyia msimu uliopita, aone na mwaka huu kama nataka kumfanyia hivyo hivyo.
Kinachokuaminisha kuongea maneno ni kipi haswa?
Kinachoniaminisha ni timu yangu nzuri, ni timu bora, timu tayari ina muunganiko mzuri. Nimeongeza wachezaji watano tu ambao hao hawatasumbua kuingia kwenye first 11. Kwa hiyo nina uhakika 100% hata leo nitafanya vizuri ndugu yangu.
Wana Simba wanasema kwamba leo watu wanakufa tatu mapema sana. Kipindi cha kwanza ndio ishakufa tatu. Upande wako?
Yaani hawa wanadanganya kwa sababu timu yao kwanza bado haijakaa sawa. Wasione walivyoshinda. Mimi hata mwaka jana nilianza vibaya. Siku ya Mwananchi nilifungwa goli 2-1, lakini baada ya msimu kuanza nikaingia kwenye nani, timu yangu ikakaa level. Sijawahi kufungwa. Nilikuwa natoa sare tu, timu yangu haikuwahi kufungwa mpaka ninachukua kikombe. Tena ni sio kimoja, nimechukua vikombe vyote vitatu nimemaliza. Na mwaka huu nakuhakikishia ndugu yangu, utakuja kuniona siku nyingine kwenye mechi kama hizi, nitakwambia nataka kukomba tena vikombe vyote mpaka cha Mapinduzi naenda kuchukua vyote, sibakishi hata kimoja. Namhakikishia mwenzangu
Kaka mtani unamsikia lakini?
I said nimemsikia huyu bwana anajisumbua. Yaani kwa kweli kwa siku ya leo jamaa anajisumbua.
Anasema mnakufa mapema lakini.
Yaani nakwambia hivi, bahati mbaya na nzuri mzee Mpili kaisha Kigoma. Sasa leo hapa hatoki mtu.
Mbona alikuwa anawapa kiburi mzee Mpili?
Naona kama mzee Mpili toka tulipomtimua kule Kigoma mpaka sasa hivi hana jipya. Sasa hivi tunamtaka Mandonga. Leo tunamuonyesha Mandonga kwamba wanaume wapo. Ni hii tatu tunakata round. Baadaye tunaanza kustruggle tu pale pale. Sababu usajili wetu tunawaamini. Usajili wetu tunawaamini. Wao wamesajili majina lakini hamna kitu. Sasa leo kwa Mkapa
Wanasema Aziz Ki anawaua mapema sana leo.
hana mamlaka hayo kwa sababu pale kuna jamaa yake ambayo tushamwandaa. Hatoki kama Uganda alivyofanya. Hatoki. Ndio.
Kaka unamsikia?
huyu namsikia, unajua kwanza hata uongeaji wake inaonekana yani kama hawajiamini vile.
Hawajiamini.
Unaona? Yaani huyu kwanza hajiamini ndugu yangu. Yaani kama mnamuona tu hajiamini. Yaani ingekuwa mpira ukiisha tunaweza tukaonana, tungetafutana baadaye hapo haya tunaoyazungumza ndo angekuwa clear. Yaani ndo tungejua kwamba alichokuwa anaongea nani na nani ni nani aliyeongea sahihi au ni nani ambaye timu yake imefanya vizuri. Sema baadaye inawezekana muda mishemishe zikawa nyingi tusionane, lakini nakuhakikishia huyu Aziz Ki siku ile naona hajamuona vizuri. Anamjua. Amekufunga mara ngapi yule?
Hajanifunga.
Kwenye mechi ya kimataifa.
Hajanifunga Aziz Ki.
Amesahau kwenye mechi ya kimataifa kama amekufunga magoli mawili.
Hapa. Hapa alitoka hapa hapa. Tunamjua. Hapa hapa. Yaani uwanja ni hapa hapa kwa Mkapa. Simba hatuna mambo mengi. Ndio maana tunawakilisha nchi. Na mpaka sasa hivi tunakwenda CAF. Yaani katika timu zote Afrika na sisi mojawapo. Kwa hiyo ni timu yenye kiwango, ni timu yenye ubora, ni timu ambayo inamaanisha kila kitu. Yaani mpaka usikia Simba inacheza, yaani wote wanaangalia kwamba leo wanaangalia kitu gani kitachotokea kwa Simba. Sasa leo nimefurahi sana kukutana na mtani wangu wa jadi kwenye ngao Hisani. Sasa leo na kinyang'anya kama nilivyonyang'anya Mapinduzi mwanzoni.
Msimu uliopita kidogo hukuwa mzuri sana kwa upande wa mnyama.
Ni kweli.
Najiamini nini kusema yote msimu?
I said ni kweli kwa sababu msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji wetu kweli walicheza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo pia hata uchovu wa mwili na nini wanachoka. Umenielewa? Lakini kwa sasa hivi tumejiandaa, tumejipanga vizuri na tumekaa Misri wiki tatu. Tumekuja hapa Simba Day mwenyewe umeona? St. George sio wabaya. Umeona? Ili isipokuwa ni wazuri lakini uwezo tulifanyaje? Tuliwashinda. Na kuna mzungu wetu yule. Hatusemi sana. Leo mapema tu.
Leta mzungu.
Na mzungu yuko pale.
Leta mzungu.
Yaani mzee kujitangulizia hata anakukimbia.
Wana Simba, leta mzungu.
Anakutana na kitu. Leo nataka niwaonyeshe kama Manara alivyokuwa.
Hamna mzungu pale. Wamepita.
Ai! Kumbe kama hii ni nini? Kumbe alikuwa analia kwa ajili ya magoli mawili ya Uganda yale.
Ndugu yangu, kikosi cha Yanga kilichopita kilikuwa bora sana. Sasa hivi wameongeza vitu. Tupe neno moja.
Yaani kikosi cha mwaka jana kilikuwa bora sana. Sasa cha mwaka huu Ndo kimezidi zaidi kwa sababu wameongeza vitu vikali. Wameongeza yani kina Guy Bigirimana, mchezaji ambaye amepiga mpira nje huko. Akija hapa watakuja kumuona akianza kufanya vitu. Nafikiri hata siku ile dakika alizopewa kwa muda mchache tu kuna kitu alikionesha. Na katika wachezaji wa kigeni ambao wameingia awamu hii, mimi nimeangalia ule mpira, Guy Bigirimana kuna kitu nilikiona ndani yake, mguuni kuna kitu watakuja kukiona. Kama leo atapata nafasi, nafikiri Simba watakuja kumuona. Leo watakuja kuona vitu vyake na kuahidi goli mbili zipo. Mungu mwema. Nakushukuru ndugu mtangazaji.
Neno moja kwa mtani kabla tujamaliza.
Ase mtani, mimi nakwambia hayo magoli mawili sasa kajichulia yeye. Sisi hatutaki goli mbili. Sisi tunawapiga goli tatu. Hicho kima cha chini. Kwa sababu tumeoboresha. Sehemu tuliofeli yote tumeoboresha. Sasa atatokea wapi? Sisi wanaume Simba tumetulia, hatuna mambo mengi. Mimi nitapenda zaidi anipe namba yake ya simu, baadaye nimtafute.
Tafutane baada ya mechi.
Baada ya mechi kuisha. Baada ya mechi kuisha. Nitafurahi sana.
Tena ndugu mtangazaji, na mimi nakuhakikishia nataka nimpe namba ya simu tena ikiwezekana hapa hapa.
Hapa hapa. Tumalizane hapa hapa.
Ikiwezekana na wewe baadaye tukutafute kwa gharama yoyote, tutakupa hata nauli wewe ya kwenda unakoenda huko, hata 5,000. Mpira ukiisha tunataka kumpa nauli ya kwenda anakotaka kwenda, yaani mradi tukutane tudhihirishe hiki ambacho tunakiongea hapa, nani ambaye alitoa kauli ambazo ni sahihi, ambazo zinaenda kumpa mafanikio mwisho wa dakika 90. Nampatia namba yangu
Tutoe namba, tutoe namba.
07
Hapo sawa. 07 66 14 68 14.
66 14 68 14. Naomba nibibu nichukue namba yake asinikimbie.
Sasa hivi
Tafutane hapa hapa.
Naomba nibibu nichukue namba yake asinikimbie.
hapa hapa. Hapa.
Alafu sijui na wewe nitakuonaje, ningekutafuta muda huo, ningekutafuta muda huo, namba naiona huko.
Tayari, tayari. Tayari, tayari. Tayari.
Ningekutafuta muda huo. Baada ya mpira kuisha ningekutafuta na wewe tumtafute, halafu tuweke mambo limeisha.
Hilo swala limeisha hilo.
Sasa sijui tutakuonaje na wewe.
Tutapatana hapa hapa, lazima niwachie namba yangu.
Haya.
Nyinyi nitachukua za kwenu.
Basi nashukuru. Ngoja kwanza nimkatie huyu simu, nichukue namba yako ili mambo yawe mazuri na kuhakikishia ndugu mwandishi kitakachomtokea huyu. Mpira ukiisha tutakuja kudhihirisha ni nani aliyeongea ukweli, ni nani mwenye timu nzuri na ni nani atakayeenda kufanya vizuri kwa msimu huu.
Na hamna kukimbia mtu hapa. Hakuna kukimbia mtu hapa. Tuna yani sisi leo kwenu wageni, najua uwanja mtakuwa mmeuandaa. Sisi tumeshamaliza kazi. Namba hiyo, kila kitu hicho, naomba narudia tena, asikimbie mtu hapa.
Hamna mtu kutoka.
Hakuna mtu, hatoki mtu. Kafari hali hapa. Yanga nani? Ashacheza vitu za wapi? Hatoki mtu. Hiyo ndio msemo wa Simba.
Kaka, mambo vipi?
Oya oya. Bwana safi kabisa.
Unyama.
Tunatamba sunaona. Yaani sasa hivi huwezi kumkuta mwana Yanga anatembea, anatembea hivi. Wewe ukiangalia utembeaji wa kwetu sisi na wa vitu vitu hivyo, unaona sisi tunatembea kibingwa bingwa, tunatembea kimataifa taifa zaidi, unaona bana. Yaani usiulize unyama mwingi. Sema unyama huko juu mpaka umepitiliza kama mlima Kilimanjaro ndugu ya. Hey!
Sema wanasema mnakufa tatu leo mapema.
Na nani?
Wanasema mnakufa mapema sana tatu watani.
Wameenda kukodi wachezaji wengine wale wale.
Wale wale.
Kwanza wao wenyewe wakisikiliza ile ratiba ya CAF wakati anapanga ile michuano ya klabu bingwa, kama angekuwa anasikiliza wasingekuwa naongea, kwa sababu haya sio maneno yangu, ni wao CAF wenyewe. Michuano yote ya klabu bingwa ambayo Simbilisa alikuwa anaanza robo finali. Sasa muulize ni kwa nini msimu huu anaanza chekechea? Yaani mtu ulikuwa form 4, alafu mwisho wa siku anakuja mwalimu anakwambia wewe inatoka kuanza chekechea, yani vidudu. Amekuona akili zako sio nzuri. CAF wenyewe ametamka, sio maneno yangu. Anasema walobolonga kwenye ligi kuu ya ligi za kwao wote waze namba 1. Muulize Simbilisi kama anaanza robo finali. Eh bwana, akianza robo finali bwana, mimi naama Dar es Salaam. Simbilisi anaanza kama mimi tu chekechea huku. Alafu tutaona sasa huko kwenye chekechea nani atarudi kwanza kumpikia mwenzie na nani atakuwa anamwangalia mwenzie anapokuwa anapipa. Mimi hapa kwa sababu ukiangalia mimi nimekaa kimataifa zaidi, na ndio maana ukiangalia hata usajili wetu mimi sijamchukua mchezaji kutoka Mbagala. Wewe unafikiri CAF wenyewe wamesema timu ya kwanza Tanzania kubeba kombe la Old Trafford ni Yanga. Timu ya kwanza ya kuleta gari la Umoja wa Mataifa ni Yanga. Timu ya kwanza ya kuvunja mkataba kutoka Newcastle mpaka kuja kwenye klabu ya Yanga ni Yanga. Muulize Simbilisi kamchukua nani? Nani? Sasa wao Walipoona sisi tumefungwa ile mechi ya Yanga Day. Sasa mimi nimecheza na bingwa wa Uganda alobeba ubingwa wa Uganda. Yeye kaja kucheza na timu ya kanisa waimba kwaya wale. Wala wanaitwa Sunday Joseph waimba kwaya. Sasa ya waimba kwaya tunataka tuje tuwaonyeshe leo. Unaona bana? Hawa wachomoki siku ya leo. Wanatokea wapi kwa mfano? Sasa mvuta picha we mwenyewe. Kwenye ngao ya jamii nimemgaragaza. Kwenye FA nusu fainali nimemtandika. Kwenye ligi kuu tumeambulia pointi moja moja. Sasa piga mahesabu. Kama nilikuwa namtandika na wachezaji ambao nilikuwa nawatoa Mbeya City, Mbeya Kwanza. Sasa niko na mtu kutoka Newcastle. Piga mahesabu namgaragaza kiasi gani? Alafu kuna mtu Aziz Ki. Simbilisi wenyewe ukiwauliza habari ya Aziz Ki wanakwambia yule mtu ni hatari. Kwa nini? Kwenye klabu bingwa Simbilisi ametandikwa hapa akatandikwa kule na huyu huyo Aziz Ki. Piga mahesabu. Leo nampa adhabu gani mimi leo? Simbilisi tu. Na kama wanategemea zile sare ambao wanazitakaga kwamba tunatoka pop sare. Leo hamna sare baba. Tukitoka sare baba tunaingia miguu ya mtu mzima miguu 18. Baba kwa ukuta ule wa Onyango, ukuta ule wa Manula, baba mimi namfumua mapema tu. Na mimi na ndio maana hata jana yule la nani mwenyekiti wao si mdhamini wao Mo aliwatahadharisha wachezaji. Anaambia hii Yanga hii ya kimataifa, mkienda kichwa kichwa mnakula mkono, mkienda taratibu mnakula tatu. Kwa leo wakija waluwalu tano, wakija taratibu tatu, hawachomoki.
Wewe jogoo afi kwa utitiri. Jogoo afi kwa utitiri. Anakufa kwa shingo. Kwanza tumemleta mzungu, namjua mzungu.
Eh bwana, mzungu na mpira wapi na wapi? Yule ni jaja namba 2. Sasa naombeni waandishi wa habari wote mtafutie picha ambayo yule mzungu ameugusa mpira kwenye Simba Day. Baba nanunua 100,000 mimi. Naombeni mtafutie picha ya mzungu kwenye Simba Day kagusa mpira nanunua 100,000. Simbilisi hana mpira kama muamini bwana. Tukutane mida ya saa tatu, saa tatu. Nani atakuwa anatembea kifua wazi na nani atakimbia uwanjani?
Wanasema ile siku muda ulikuwa mchache kwake, ndio maana akaonyesha maajabu sana.
Muda mchache. Sasa wajiulize ni kwa nini TFF tangia nchi yetu hii ianze ligi haijawahi kucheza. Miaka ya nyuma mechi ilikuwa inachezwa saa 10 za Simba na Yanga, ikaja sogezwa kidogo lisali moja ikawa saa 11. Mwaka huu vuta picha, kwa nini ameweka saa 1? Wewe vuta picha, kuna nini hapo? Wameangalia kwamba Yanga kwenye ngao ya jamii kamgaragaza Simbilisi mchana kweupe, watoto kawazomea. Tukaja kwenye FA nusu finali Mwanza, nimemgaragaza mchana kweupe, watoto wakawazomea. Kwa TFF kwa heshima na taazima leo ameamua kutupeleka saa 1 ili watoto wao wamelala, ili kukicha kesho lina maumivu kila mahali. Hatoki. Anatokea wapi kwa mfano na yule pili wao huyo mlima wa nanasi au baba saa 1 saa 3 mpira utakomesha. Tukutane pale Simbilisi atomaliza dakika 90 na mimi leo sitotaka niende naye mpaka kwenye matuta. Mimi nataka nimgaragaze mapema kweupe.
Kwa mnyama akianguka leo, kesho unaamka saa ngapi ndugu yangu?
Yani kwanza ulalaji wenyewe kwanza nakunja nne hivi. Yani kwanza naota ndoto kabisa na la. Yani ni ndoto ya kiasi gani? Na ndio maana ukiangalia alokaa kibingwa bingwa. Mimi unaona bana. Mimi nina mtu ambaye ametoka Newcastle. Sasa ukiangalia hata CAF wenyewe wakati wanapanga ile michuano walisema kabisa hii Yanga hii imekaa kimataifa na tunakwenda kubeba klabu bingwa. Na ndio maana mimi nimepewa Zahara na kuja kucheza na waimba kwaya waliowafunga 2, lakini hey, mechi ya kwanza amepewa na Wanyakyusa afuadaga wale. No, ni jinsi gani hata CAF wenyewe amemwona Simbilisi ana timu mbovu. Na mimi nimekwambia kama misimu yote iliyopita kaambulia robo finali, msimu wa juzi juzi kaambulia mechi moja. Sasa vuta picha, msimu anaenda wapi? Baba, safari ana sehemu moja ya kuegemea. Mimi na sehemu mbili. Mimi na klabu bingwa, nina shirikisho. Yeye ana klabu bingwa pekee. Wakimgudua hapa, kimgudua kwa biashara ishaisha, atakuwa hapa hapa. Ni jinsi gani wanavyoenda kumpelekea pira kifurufumbi mimi. Kawafunga waimba kwaya, sasa anakuja kukutana na Big Lima, Big Lima, Big Lima, Big Lima, Big Lima.
Matokeo ya mpira ni matatu. Kuna kufungwa, kuna kufunga na draw. Imetokea mmeanguka, inakuwaje?
Unaangalia na timu unaocheza nayo. Yaani kuja kucheza na Simbilisi leo ni kama kuja kucheza na EF tu. Sema utofauti ni kwamba ni EF leo changamka. Mimi nimekuja na kauli hii kwamba twende tukamuue mnyama Simbilisi. Biashara imeisha. Wao hawaliamini timu lao, na ndio maana nakwambia wana matokeo matatu, lakini mimi ninaojiamini na kikosi bora cha Afrika na tukio moja ni kwenda kumgaragaza tu.
Hamna kingine.
Hey, hamna lingine.